Taita na Taveta, Bwana Yesu asifiwe. Mungu ni mwema na kila wakati. Amen, amen. Kwa heshima ya Mheshimiwa Naibu Rais, viongozi wote waliokuwa hapa tukiongozwa na gavana wetu Mheshimiwa Andrew Mwadime. Mheshimiwa Naibu wa Rais, mimi ni kutoa shukrani za dhati. And allow me to say just two things. Number one, Mheshimiwa Naibu wa Rais, hawa watu ambao wamekuja mbele yako leo ni watu ambao mimi ninawajua, na leo tumeanza rasmi safari ya kupona na safari ya kufanya kazi na serikali. The truth, Your Excellency, and I apologize for saying this, the day tuliambiwa kwamba hatuna shares kwa serikali, watu wengi sana Taita na Taveta walivunjika moyo, wengi sana. Lakini leo umepanda mbegu, na hii mbegu mimi nataka nikuhakikishie nikiwa nimesimama hapa, njoo tena Taita na Taveta baada ya miezi 6 uone ile kazi hawa makamanda watakuwa wamekufanyia hawa. Hawa watu umepanda mbegu, na hii si ile mbegu imeenda kupandwa juu ya maji ya jiwe. Hii ni mbegu ambayo umeipanda kwa udongo mzuri, kwa sababu I know everyone who is here and they are going to do something good. Kwa ndugu zangu watu wa Taita na Taveta, mimi nikisimama hapa ni ushuhuda wa mema ya huyu bwana. 2013 huyu ndugu alinishika mkono na alikuwa hajui ninatoka wapi. Kwa hivyo nikiwaambia Mheshimiwa Kindiki tukimshika atasaidia Taita na Taveta, I can say it looking at your face kwamba Taita Taveta inaenda kubadilika tukishikana na huyu bwana. Kwa hivyo mimi naomba leo Mheshimiwa Naibu wa Rais, uturuhusu sisi tuwe marafiki zako, tutembee na wewe. Hawa watu wa Taita Taveta wawe watu wako na wewe uwe mtu wetu, mmoja wetu, tutembee tuhakikishe tumejenga Taita na Taveta. Very lastly, Your Excellency, mimi nikisimamaga nikiongea mambo ya Taveta saa zingine natokwa na chozi. Taveta is a very unique place. Na mimi naomba wakati unaenda unapanga, ukipanga mambo ya Kenya nzima, angalia Taita na Taveta kwa jicho la upendeleo kabisa. Ili nikupatie tu hapa, nikupatie mfano mmoja tu, mmoja peke yake, Your Excellency. Taveta ndio constituency peke yake. Out of 1,452 students, only 66 went to university. When we were talking like that, Shake anaweza nicheka kwa sababu shule yake moja ya Kenyatta High School ikiwa na watoto 260, 257 went to university. So when we come here and tell you to look at Taveta with a special eye, it's because mambo yetu ni magumu sana. It pains me as a leader wakati unaambiwa tusaidie pesa ya ambulance tupeleke mgonjwa KCMC. It pains me as a leader. It pains me as a leader wakati tunaambiwa jamii yetu ya wafugaji leo hivi, Your Excellency, and allow me to say this as a last thing, na sishtaki mtu. Jamii ya wafugaji, KWS wameintroduce kitu inaitwa holding grounds. Yaani wakishika ng'ombe zako wanakuweka jela na ng'ombe inabaki kwa boma ikae mpaka ile siku utalipa KWS compensation. The compensation is 130,000. Are we not killing this community? And who is killing it? Mimi naomba Mheshimiwa Naibu wa Rais, tumekutana na hawa watu lakini bado tunajua umesema tutakutana tena na MCAs na wabunge. Ninaomba utuite sisi na MCAs tupate nafasi nzuri kabisa ya kukueleza mambo ya Taita na Taveta. Na mimi ninashua hiyo siku ubebe handkerchief kwa sababu hata chozi utalitoa, kwa sababu tukianza kuongea mambo ya shamba chozi unatoa. Tukianza kuongea mambo ya ajira, I was telling my sister today, Taita Taveta is the only constituency where there is no deputy county commissioner.
In the entire constituency. 200 slots were filled juzi, Taveta hata mmoja. Naibu wa Rais, tuonee huruma, tusaidie watu wa Taveta. Asante sana.